Good morning, my people. Good morning, good morning. How are you? I greet you all according to where you are, where you are watching. Good morning. God bless you. Mungu awabariki sana. Asubuhi ndo kumekucha kiukweli, kiukweli. Eti vijogoo vimeanza kupanda. See me trouble. Kiukweli, kiukweli nimeishiwa. I don't have money. Sasa hii ni grower ya tatu. Hii grower hii ni ya tatu na ndo imefikia nusu. Sasa hapa imefikia nusu, sina hela. Nimechacha. So hapa ninachofanya, hii pumba hii nimeichanganya na mashudu, mifupa, dagaa, uduvi I mean, nimechanganya na mazagazaga yale yote. Alafu nimechukua ile pumba sasa naichanganya na grower. Umeona eh? Naichanganya na grower kwa sababu bajeti zangu kwa kweli hazisomi. Bajeti zangu hazisomi. So unaona hii naichanganya na grower hii. Naichanganya vizuri then nawapatia. Because I don't have money, sina hela, nimechacha. Na hii grower ya tatu, lakini tutaongeza grower ya nne ambayo pia tutaichanganya na pumba. Ya, waone kwanza. Mimi nimewekea beseni, mnalichafua. Angalia hapa chini, hamna chakula hapa. Hamna chakula hata wakidondosha wataokota chote. Unanisoma? Yeah. Wamemaliza leo juma ngapi? Leo Jumatano eh? Yeah, wanamalizia wiki ya nne sasa. Wanamalizia wiki ya nne. Wanakaribia kufunga miezi miwili. Lakini tutaongeza grower moja ili tuwa boost boost tena, ila tutaichanganya na pumba. Kwa sababu bajeti yangu haisomi. So tutaichanganya na pumba ili wasitetereke fulani hivi. Tutaichanganya na pumba, wataendelea kula. Then wakimaliza hiyo, tunaingia moja kwa moja kwenye mchanganyiko wetu full mass nondo. Full mass nondo tutaingia moja kwa moja kwenye mchanganyiko wetu. Kwa hiyo asubuhi hapa ndo nimewawekea mabeseni haya. Nataka nianze kuwajazia chakula. Mawili tu yanawatosha. Yanawatosha sana. Wakimwaga mwaga wanaokota chakula hadi pumba wanaokota. Wanaokota yote, hiyo sikupe shida. Wote wako vizuri sana, hawana shida. Kuanzia Jumamosi nafikiri nitaanza kuwapa tena limau, mwarobaini na majani majani, tiba za mimea. Wiki inawapa, wiki nyingine nawapumzisha. Wiki inawapa, wiki nyingine nawapumzisha. Hiyo ina push wao kuto kupata maradhi ya ovyo ovyo wala mafua. Just imagine hapa sijapasafisha wala sijatandika tena, lakini hakuna anayekoroma. Unasikia sauti zao. Nafikiri unasikia sauti zao. Wote wako vizuri. Changamoto tu kubwa nilionayo sasa hivi, mimi huwa nawaachia huu mlango wazi kwa sababu hasa hizi ni wakubwa. Kwa hiyo huwa nawaachia mlango wazi hewa iweze kuingia pia ya kutosha. Sasa changamoto nilionayo, nikiacha mlango wazi wanaruka na wakuta nje wanazurura. Na mimi sina shida nao, wache tu wazurure. Kama ni mboga wale tu, kwa sababu nina bustani nyingine kule nyuma, haina madhara. Lakini wanatoka, wanaruka hapo, wanatoka nje, baadaye wanarudi ndani. Lakini kila kitu kiko sawa. Mimi nawapenda sana na hawa ni Sasso. Hapo walipo tunawauza 15,000 mmoja. Mmoja tunamuuza 15,000 kwa wale wanaotaka kwenda kufuga. Hawa kuku wanakuwa sana na ukiwalea vizuri miezi mitatu minne unamuuza mpaka 35. Ovyo ovyo mpaka 40. Kwa sababu mteja akija kumshika akiona ule uzito hawezi kubageni na wewe bei. Yaani hawezi kubageni na wewe bei, anaridhika. Anaridhika kabisa. Sasa unaona saizi wana miezi miwili. Mimi umewahi kunisikia siku moja nalalamika wanaumwa, wana magonjwa, umewahi kunisikia siku moja nalalamika? Silalamiki kwa sababu wanakula chakula cha kiwandani kwa kipindi kirefu cha uchanga wao. Kwa hiyo magonjwa pia inasaidia sana wao kuepuka magonjwa. Inasaidia sana wao kuto kukupa wewe stress za kununua dawa ovyo ovyo. Yaani hapa ni chanjo, zile Trima Farm, vitamini ya mtoto, full stop. Baada ya hapo nimeanza kuwapa mimea, mimea, mimea na mboga mboga. Saizi hapa nataka nikawachumie kwanza mboga niwawekee wale wale. Muda wangu wa kwenda kazini ukishafika ndo nawawekea hiki chakula nawapa. So nitawawekea mboga mboga hapa, alafu nitakuletea pia uone namna gani wanachangamkia fursa. Sawa wapenzi, mi I love you so much. Ninakuomba tu usiache kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, share kwenye magrupu, subscribe ndugu yangu, haikupunguzi chochote, unanisupporti na Mungu anaenda kukubariki kwa ajili ya hilo. We need to support each other. Tusapotiane tu ndugu zangu. Kuna mtu mmoja alinipigia simu, aliniambia anataka nimpe darasa.
Nikamwambia hivi, darasa la aina gani unataka, WhatsApp au nifundishe kwenye simu? Nikamwambia utanipa 20,000. Tuma 20,000 nitakufundisha kwenye simu kila kitu unachotaka. Utanipa 30,000. Tuma 30,000 nitakufundisha kwenye simu kila kitu unachotaka. Akaniambia kwa nini nikulipe? We mtandaoni huku unakoweka, mimi nimekuona TikTok. Huku mtandaoni si wanakulipa? Hiyo wanayokulipa mtandaoni haitoshi. Ni kwa sababu tu alianza na jina, mimi naitwa mzee fulani. Nikamwambia asante baba, nikakata simu. Nilikasirika kwa kweli, kwa sababu ni mtu mzima, nilikasirika. Nikaamua kukata tu simu. Nikamwambia tu asante baba, nikakata simu. Kiukweli angekuwa kijana mwenye nguvu zake, matusi ambayo ningemporomoshea hayo angejua ajui. Kwa sababu ukiwa mpole sana watu wanakuokota. Yaani watu wanakuokota. My dear, please nichotee maji niletee hapa tuwawekee kabisa maji yao. Achana kwanza na hiyo kazi. Umeona? Watu wanakuokota, watu wanakupeleka, anakuona kwenye TV labda, anapokuona kwenye mtandao, umevaa, umependeza, umepaka mafuta, anajua pale mtandaoni ndio hela inakulisha. No my dear. Hivi TikTok watakulipa hela gani TikTok? YouTube wenyewe masharti yao mnawajua? YouTube wao masharti yao mpaka uje ulipwe wenyewe mnayajua. Watu msikalili maisha. YouTube masharti yao ni magumu sana mpaka uje ulipwe. Vigezo vyao mpaka uvifikie ni magumu mno. Hamna kitu ya kusema eti YouTube itanilipa, YouTube si, hakuna kitu kama hicho. Yaani ile famous na ile watu kukufahamu na ile kujisikia ndani kwamba natamani kufanya hiki kitu, acha tu nifanye. Pengine kuna watu wawili watatu watajifunza kutoka kwangu. Ndio maana unaona watu wanafanya vitu vyao. Na kama una biashara labda unapata ile nafasi ya kujitangaza mitandaoni. Hizo ndo faida ambazo YouTubers, watu wa mitandao wanapata mara nyingi. Na kama una bidhaa ya kuuza, lakini utegemee eti mtandao ukulipe. Hey, my dear, kwa hela ipi yani? Kwa hela ipi? Wewe usifanye mchezo. Basi nikamstai tu. Watu msikalili maisha. YouTube hamna hela wanayolipa. Yaani YouTube hamna hela wanayolipa. Mimi hapa, mimi binafsi mimi hamna hela YouTube wananipa. Hamna hela YouTube wananipa. Kwa sababu vigezo vyao kwanza ni vigumu sana mpaka wewe uvifikie. Unanisikia? Kwa hiyo wewe ukinipigia simu nikufundishe, ile pesa unayonitumia wewe ile ndo at least naweza nikanywa soda, at least naweza nikaweka na bando. Unanielewa? Lakini bando nini ukaona video iko mtandaoni ni pesa yangu kutoka mfukoni kwa sababu ni kitu nakipenda kufanya. Unanisoma vizuri, lakini sio mtandao. Wanaolipwa kwenye mitandao kina Diamond huko kwa sababu wanaingiza kule YouTube, ndio maana wanalipwa. Mimi naingiza nini YouTube? Kuposti kwenyewe kwanza naposti afu unajua yani watu hamjui vitu vingi sana. Watu hamjui vitu vingi sana, lakini anyway hamna shida. Mungu ni mkubwa, tunaishi na Mungu anatusaidia. Biblia imesema mtu aishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kinywani kwa Mungu. Hicho mimi ndo ninachoamini kwamba kwa sababu ya Mungu basi ninaweza kuishi. Lakini watu waache kukalili maisha, waache kukalili maisha kabisa. Kwa kweli waache kukalili maisha. Afadhali angeniambia kwamba mwanangu, mimi sina hela, ninaomba tu unisaidie. Ningejua cha kumsaidia, lakini kuniambia kwamba wewe YouTube unalipwa, yani mzee mzima anaitwa Mzee Saidi, mzee mzima na akili zake na ndevu zake, anakuja kuniambia mimi nifundishe, mbona mtandao unakulipa sana, TikTok wewe si inakulipa? Mimi nimekuona huko TikTok wanakulipa, kwa nini ni mimi nikulipe tena? Nikasema tu haya bwana, Mungu akusaidie sana, nikamwacha. Kwa hiyo watu msikalili hivyo. Nisuuzie kwanza hiyo ndoo kidogo, alafu ndio uweke maji. Watu wanakalili tu maisha, lakini haina shida, ndo maisha, hatulingani, hatulingani kabisa. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo, kuku wanaendelea vizuri. Tusapotiane tu, we subscribe hapo, share, comment na hivyo. Mungu awabariki sana. Love you so much.